Imebaki masaa machache tu kwenda kuadhimisha Christmas kwa wale wote wenye dini ya Kikristo au wenye imani ya Kikristo. Mimi ni Danzo, update kwa kila siku, na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Nimetoka kuku update kuhusiana na Mwijaku kumtema Harmonize na kumnyanyua Alikiba pamoja na Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba kwa sasa Alikiba na Diamond Platnumz ndio the best East Africa na Tanzanian artist, na wakati kipindi cha nyuma alikuwa amezoeleka kumuita Harmonize kwa jina hilo. Sasa kama haujakutana na hiyo story, pita sasa hivi kupitia ukurasa wetu wa YouTube @SamMisago kuendelea kuenjoy kali zaidi. Maswali yalikuwa ni mengi, kwa nini Mwijaku ameamua kumwacha Harmonize ambaye alikuwa akimtetea na kusema ndo the best artist na kumtaja Alikiba pamoja na Diamond, ambapo alionekana kuwa anakinzana sana na Diamond Platnumz kwa hicho kipindi cha nyuma. Mmoja kati ya washikaji ambao wamemfollow na ni mashabiki wa Mwijaku walijikuta wanamuuliza swali hilo hilo ya kumwambia, brother Mwijaku, juzi kati tu nilikusikia unamtaja Harmonize msanii namba moja Tanzania, vipi leo umewataja hao wawili? So Mwijaku akaona ni uzuri zaidi kujibu komenti hiyo hapo, na alishuka kwenye komenti hiyo hapo na kuireply kwa kuandika, msanii amekuwa kama ganda la mua, anafanya kolabo kila siku, anazurula kama underground, kajishusha mwenyewe. So hayo ndio yalikuwa majibu ya Mwijaku kwa nini amemshusha Harmonize na kumpandisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kwa kudai kwamba Harmonize amekuwa akifanya kolabo kila siku, amekuwa kama ganda la mua na amejishusha yeye mwenyewe, amekuwa akizurula kama underground. Na nikikurecall nyuma ni kwamba Harmonize baada ya kuondoka WCB Wasafi ameperform tayari kwenye tamasha kama Fiesta, ameperform kwenye tamasha la Mziki Mnene, shughuli za kiserikali pamoja na matamasha ambayo ameandaa yeye mwenyewe. Amefanya kolabo tofauti tofauti, na moja kati ya kolabo ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi ni Yumba ambayo ameshirikishwa na Darasa, lakini alishawahi kuingiza verse kwenye ngoma ya Maua Sama ni Teke na kuifanya kuwa remix, na ngoma nyingine ambazo zilitoka hapo nyuma kama Watoto aloshirikishwa na Country Boy. So Mwijaku anaona kama Harmonize amejishusha mwenyewe. Una comment gani? Drop your comment, mimi napita nayo kama siku ya kwanza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu hivyo ndivyo utavyoendelea kuzienjoy kali zaidi. Kwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.